Ni muda sasa umepita tangu jahazi la bendi ya kizazi kipya ya Bongo Flava kuzama na kufanya waliokuwa wanapatikana kwenye bendi ile kupoteana vibaya sana. Naizungumzia Yamoto Bendi, kila mtu anaifahamu na ni bendi ambayo ilifanya vizuri kweli kweli na ilitikisa kweli kweli, lakini mpaka sasa huwa haifahamiki nini kilitokea kupotea kwa bendi hiyo, na kila mtu akaanza kufanya kama ambavyo anafanya. Lakini kwa bahati mbaya ni wasanii wachache kati ya wale wanne waliofanikiwa kufanya vizuri sana baada ya Yamoto Bendi kufa. Aslay ndo msanii wa kwanza ambaye alionyesha mafanikio makubwa sana baada ya kufanya kazi yeye kama yeye kutokana na kundi la Yamoto Bendi kufa. Lakini baadaye akina Beka Malomboso pamoja na Enoki walikuwa wakilegalega sana, ila Beka Flavour naye akaanza kufanya vizuri, Mbosso naye akaanza kufanya poa, lakini Mungu si Asumani bwana. Mbosso akaingia mikononi mwa Wasafi na mpaka sasa Mbosso ni habari nyingine sana. Beka naye amekuwa akijitahidi sana kukimbizana na game la Bongo vile ambavyo linakwenda, lakini matokeo yake si mazuri sana kama matokeo ambayo aliyapata Aslay kipindi kile alipokuwa akifanya vizuri na mziki ulikuwa umeangukia mikononi mwake. Lakini bwana mdogo Enoki bado maji ya shingo, anaendelea kutapatapa kwenye mziki wa Bongo Flava, matunda hatuyaoni, japo uwezo wa Enoki ni mkubwa sana, ila mpaka sasa hakuna kinachoendelea baina yake. Sasa back to the point, jana kwenye mitandao ya kijamii kuna moja kati ya picha ambayo ilitambaa sana ikimuonyesha Beka Flavour kwamba yupo anasaini mikataba kwenye ofisi ya Freemason Tanzania ambayo inapatikana pale Posta, ikawa inamaanisha kwamba Beka ameamua kuingia ama kujiunga na chama cha Freemason ambacho kila mtu anakifahamu na maajabu ambayo wanayafanya duniani. Na kama ukiwa Freemason iko wazi, mafanikio yako yanaongezeka na yanakuwa maradufu zaidi yalivyokuwa nyuma. Sasa kitendo cha Beka Flavour kuonekana yupo kwenye ofisi za Freemason na akisaini mikataba kwamba yuko tayari kuingia Freemason kimewashtua watu wengi sana, japo baadhi ya watu hawajaamini kwamba ile picha ni kweli Beka Flavour mwenyewe ofisi za Freemason au ni picha imeeditiwa kama zinavyoeditiwa picha zingine kwa ajili tu ya kuchafua CV za mtu bila sababu yoyote ya msingi. Lakini tusubiri, mpaka sasa Beka hajasema chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao kwamba yeye amejiunga na Freemason. Ila kuingia Freemason si jambo baya kama ambavyo watu wengi wanalishukia, lakini mimi naweza nikasema kuingia Freemason ni kujaribu tu plan B ya maisha, unaweza ukatokaje. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo. Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bongo Leo, basi usisahau kusubscribe hapo chini na endelea kucomment chochote ambacho unaona kinaifaa sana Bongo Leo.